Shocked. Inaonekana kuna uvumi unaendea kichini chini kwamba kura itapigwa na Huduma Namba. Mimi nataka niambie Wakenya kwamba wajumbe hawa ambao wamekaa hapa hawajabadilisha sheria ya kusema kwamba kura itapigwa na Huduma Namba. Utahitaji ID yako na usajiliwe kuwa mpigaji kura. Tafadhali, let us not confuse our people. It's a very important message. Kwa sababu ikiwa watu wanataka tusipige kura, wataeneza uvumi miongoni mwetu kwamba utahitaji Huduma Namba, na sisi tunajua bado Huduma Namba haijasambazwa kwa kila Mkenya. So it will be a way of suppressing the voter turnout in our region. Tuchunge. Na mimi nataka niwaambie 2022 is not far. And nothing is over until it is over. Nothing is over until it is over. Mimi nawaahidi tu, watch this space.